Huko kote walikocheza ni kama majaribio tu, hii ndio mechi yenyewe.
Huko kulikuwa kama Ndondo Cup. Yes, na ndio maana nimewaambia Simba huyu ni mbovu, hawezi kumfunga RS Berkane.
Ndio.
Hawezi kumfunga RS Berkane na hawezi kuchukua ubingwa dhidi ya mbele ya RS Berkane.
Mfunga.
Kombe litakuja, na tena walisema unakuja Benjamin Mkapa. Kwa taarifa nzuri ambazo nimezipenda kutoka CAF, kombe linaenda Zanzibar na game ya round ya pili tarehe 25 mchezo huu utafanyika Zanzibar. Walidhania CAF kama bodi ya ligi. Walidhania CAF kama bodi ya ligi. CAF ina msimamo na inajua kusimamia sheria. Hahitaji mbambamba, mchezo uende Zanzibar. Na mimi Uchebe Yanga ninaunga juhudi za CAF kwamba mchezo huo ukafanyike Zanzibar. Mchagua jembe si mkulima. Mchagua jembe si mkulima. We kama una wachezaji wazuri, nendeni pale. Mnaposema uwanja mgumu, uwanja mgumu unamaanisha nini? Na nataka niwaambie, Simba wakati ikiwa ya moto 2022-23 ilishindwa kushinda kwa RS Berkane ambayo ina Tuisila Kisinda. Simba 2022-23 ilikuwa ya moto, ilishindwa kushinda na kupata matokeo mazuri dhidi ya RS Berkane ambayo inamilikiwa na nani? Na Tuisila Kisinda. Leo hii kina Mpanzu, kina Budo, kina Kibu Denis wameshachoka, wamezeeka, wakapata matokeo dhidi ya RS Berkane.
Ndio.